Jambo la mwisho la tatu ni muhimu sana. Kila silaha itumike mahali pake. Kila silaha itumike mahali pake. Nitasoma maandiko matatu, alafu nitayatolea ufafanuzi, alafu nitatoa mwongozo. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza 14:26 anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja? Kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Na mstari wa 32 mpaka 33, sura hiyo hiyo ya 14 mstari wa Korinto wa kwanza, anasema, na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu si wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Roho za manabii huwatii manabii. Na mstari wa 39 mpaka 40 wa Korinto hiyo hiyo ya kwanza 14, na huo ndio nataka kuujengea uzito. Anasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Ule mstari wa 26 tulisoma, mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Hapa alikuwa Mtume Paulo anatoa mwongozo juu ya matumizi ya karama za Roho ambazo Wakorinto walikuwa wanazitumia vibaya. Sasa hizi karama ni silaha. Ukitumia silaha vibaya unaleta madhara. Ndio akasema hizi silaha ni dhidi ya adui, sio sisi kwa sisi. Na anaposema utaratibu, anaposema yafanyike kwa utaratibu, utaratibu ni mfumo wa huduma za kikanisa. Utaratibu ni mfumo wa huduma za kikanisa, zinatakiwa kufanya kazi katika mfumo, kila mmoja mahali pake kwa wakati wake, lakini kwa kushirikiana na nyingine. Sasa ili uweze kukidhi hii mbinu ya kila silaha kutumika mahali pake, toa kipaumbele kwa Yesu cha kuleta, kualika na kuleta mtu kwenye ibada za kikanisa za Ijumaa na Jumapili. Jumapili iliyopita hatukuagana vizuri hapa kwa sababu ya Roho Mtakatifu, lakini nilizungumza kila mtu awajibike. Sijui kama umewajibika. Kwa hiyo jambo la kwanza katika utaratibu mojawapo, kila mtu ni kuhakikisha kwamba anampata mtu anayemleta kwa Yesu. Unajua kumleta mtu kwa Yesu ni mashambulizi dhidi ya adui. Ni mashambulizi dhidi ya adui. Yaani hakuna kitu ambacho shetani anang'ang'ana. Kuna vitu vitatu shetani anapambana na wewe ushindwe. Cha kwanza kuleta mtu kwa Yesu, cha pili kutoa kwa ajili ya Injili, cha tatu kufunga na kuomba. Hivyo vitu vitatu. Hivyo vitu vitatu. Atakuandama ahakikishe kwamba hufanikiwi. Na ukishashindwa katika hivyo vitatu, wewe ni mateka. Kwa sababu huna kinga, silaha zote umeacha Huu mfano niliusahau, takiwa niuseme mahali fulani. Wakati wa amani, kambi zote za jeshi silaha zinakaa kwenye eneo lake la kutunza silaha. Anayeruhusiwa kuwa na silaha ni askari ambaye yuko ulinzi wa zamu basi. Lakini wakati wa vita, askari anakuwa na silaha wakati wote, kwa sababu yuko vitani, hata kama hakuna mapambano ya ana kwa ana ya kutumia silaha. Usisubiri kuvaa silaha wakati adui ameshambulia, utapigwa. Ndio naongezea uzito. Wakati huu ulimwengu wa sasa, kuna pepo wachafu ambao wameachiliwa katika anga la ulimwengu huu, kwa sababu tunakaribia unyakuo wa kanisa. Na lengo la pepo hao ni kuzuia injili ya wokovu, ni kuwazuia watu wanaowajibika kuleta watu wengine kwa Yesu kupitia injili, na wewe ukiwa ni mlengwa. Kwa hiyo ukiona umeshindwa kuleta mtu kwa Yesu, si kwa sababu hukutaka, umepigwa konde na adui. Ukishindwa kuleta tena mwingine, yani wiki nzima umepigwa konde na adui, kwa sababu umeshindwa kutumia silaha mahali pake. Tunapoomba, Roho anaomba kwa niaba yetu, lakini wanaotaka kuja kwa Yesu hawezi kuja wenyewe, ni mpaka wavutwe. Ndio maana ukiomba pamoja na mimi saa 10 mpaka saa 11:30 toka Jumatatu mpaka Ijumaa, utakuwa na nguvu ndani yako ya kuleta mtu akaja, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya mvuto wa Roho Mtakatifu kwa mlengwa. Nje ya hapo ataona unamchezea tu muda wake, anaweza akakwambia nitakuja na hana maana ya kuja. Watu wanavutwa na Roho wa Mungu wakati gani? Tunapoomba katika Roho. Lakini lazima tuwaambie na lazima tuwajulishe, na huo ni wajibu. Na unapozungumza na mtu ni vita, ni vita. Na hiyo vita unaihisi wewe mwenyewe. Anaweza kawa ni mtu hajaokoka, ni rafiki yako, mnazungumza vitu vingine vyote, Manchester, Arsenal, sijui nini, Simba, Yanga, mnapigana vidole, hey. Lakini kusema habari za kuja kwa Yesu unakuwa na kigugumizi. Kwa nini? Ni vita. Haya, wengine anaweza kuwa na ujasiri lakini hana hekima. Yaani analopoka tu. Ambia wewe bwana hujaokoka, dhambi zitakupeleka jehanamu sasa hivi. Utaokoka lini wewe? Yaani utafikiri wewe ndio mwokozi. Yaani mpaka unaongea hivyo amesha kutupa kapuni, unayoongea hayana maana kwake, kwa sababu ya kiburi cha udini. Unamuona yeye hafai, wewe ndiwe unafaa. Sisi hatualiki hapa watu wasiofaa. Tunaalika watu ambao Yesu amewafia na wamekwisha kufaa kwa kifo cha Yesu Kristo, ila hawajui, hawana habari. Ndio maana Injili inaitwa habari njema.
Kwamba unapata tabu wakati ufumbuzi upo. Sasa mtu asipoelezwa vizuri kwa upendo na pasipo wewe kujifanya mjuaji kuliko yeye, atajua kwamba unamaanisha na una nia njema. Kwa hiyo unaweza ukawa na ujasiri wa kusema, lakini unasema yasiyo sahihi. Kwa hiyo hupati matokeo. Sisi wote tumezaliwa katika hali ya dhambi. Tumekuja kukutana na Yesu Kristo, kila mtu kwa wakati wake, kuzaliwa mara ya pili. Wokovu huu ni kipawa cha Yesu Kristo, ni neema ya Yesu Kristo. Na ambao hawajaokoka si kwamba hawataki, wamefungwa katika fikra. Lazima ngome hizo ziangushwe kwa kuomba na kufunga, ili tunapozungumza nao Roho Mtakatifu ameshafanya kazi kabla yetu, amewafikia kabla yetu. Kwa hiyo tunachofanya tu ni kutimiza wajibu waweze kuitika. Lakini tusipochukua wajibu huo, tunakuwa tumepigwa na adui kutokutimiza wajibu huo. Tunahitaji kutoa kipaumbele kwa Yesu.